Joseph Kabila, rais wa zamani wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, amekanusha shutuma za jirani yake Uganda kwamba alitoa hifadhi kwa kundi la waasi wa Kiislamu na kuliruhusu kunyonya rasilimali za madini. Wiki iliyopita, kiongozi wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni alisema Bwana Kabila ameruhusu Allied Democratic Force ADF kuweka kambi kubwa na kuchimba dhahabu na kuuza mbao. ADF iliundwa miaka 90 na kuchukua silaha dhidi ya Rais Museveni kwa madai ya kuteswa Waislamu. Madai ya uongo ya bure ya Rais Museveni ambaye ni moja wa waharibifu wakuu katika eneo hilo ni kejeli na yanalenga kuwavuruga watu wa Kongo na kuwagawanya, Bwana Kabila aliambia shirika la habari la Reuters. Mwaka jana Mahakama Kuu ya Umoja wa Mataifa iliamuru Uganda kuilipa serikali ya Kinshasa mamilioni ya dola kama fidia kwa ukatili uliofanywa wakati wa vita mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mzozo wa hivi karibuni unakuja mwezi mmoja baada ya waasi wa ADF kulaumiwa kwa kuwaua zaidi ya wanafunzi 42 katika shule moja magharibi mwa Uganda. Na hii ni Nia Media tena na tena kwa habari za kitaifa na kimataifa ni Nia Media. Kwa habari zaidi unaweza kusubscribe channel zetu bila kusahau kufollow, comment, kushare na kulike katika peji zetu zote zilizopo YouTube.